Nimeamua nikufanye update kwa kusogezea update hii, na nikutaka kufahamisha kuhusiana na aina za nyoka ambao ni aina mbalimbali wanapatikana hapa duniani. Nikianza na huyu Lego Ring Naked Snake New Mexico by Bill Graham. Lakini pia kuna aina nyingine ya nyoka inafahamika kwa jina la Smaria amethians ambaye ni jike huyu ambaye aliweza kugunduliwa na Lorenzo de Roo. Na nyoka huyu kama tunavyoweza kumuona kwenye picha hapo, anapenda sana katika rangi za giza giza, lakini rangi pia zenye kujificha. Na kama tunavyoweza kufahamu, nyoka hawa wao hupenda maficho hasasa kwenye mashimo, lakini pia vichuguu ambavyo vimeshachimbwa na baadhi ya wanyama tofauti. Lakini nyoka mwingine ambaye kidogo anashangaza na ni wa ajabu kidogo, ambaye ukimwona unaweza ukastaajabu ni Tremolus saurus, ambaye huyo aligundulika na Shikegon huko upande wa Italia Roma. Na nyoka huyu ukimwangalia, da kweli anaogopesha, na ukimwangalia lazima ustaajabu na atakuacha na maswali mengi na utajiuliza ni aina gani ya nyoka. Na kama tunaweza kufahamu, nyoka ni viumbe hatari ambao wanapatikana sehemu za maficho pia, na nyoka huyu pia anapatikana sehemu za maficho na ni nyoka adimu ambaye kidogo kumuona na itakuwa huenda ni mara yako ya kwanza kumuona na hujawahi kumuona sehemu yoyote hapa Tanzania, lakini nyoka hawa wanapatikana maeneo ya Roma kule Italia. Lakini nyoka mwingine ambaye ameweza kujipatia umaarufu ni Ball Python by Christian Steph, ambapo umaarufu wa nyoka huyu ameweza kujipatia kutokana na rangi yake, watu wengi kumfananisha na mpira, na ni chatu ambaye ana rangi fulani hivi ambazo tumezizoea kuzipata katika mipira tofauti tofauti katika michezo yetu. Na kama tunavyoweza kufahamu, Python ndo nyoka mkubwa ambaye tunamfahamu chatu kwamba ni nyoka ambaye anameza viumbe, pia viumbe wakubwa, lakini ni nyoka ambaye anaweza kumeza kiumbe ambacho wewe hutarajii, kiumbe kama mbuzi, ng'ombe, wao pia wanaweza wakamezwa na nyoka huyo. Ball Python umaarufu wake wa michirizi mithili ya mpira ndipo aliweza kujizolea umaarufu nyoka huyu. Lakini pia naye ni adimu kupatikana kwa hapa Tanzania, lakini misituni pia ni adimu, maana nyoka hawa huzaliana mara chache na hawazaliani kwa wingi na upatikanaji wao ni adimu sana. Lakini pia waliweza kufugwa katika eneo moja linaitwa Corralento, maeneo ya Brazil. Lakini nyoka mwingine ambaye tunamfahamu walio wengi ni Black Mamba by Cobus van der Rist. Huyu ni nyoka ambaye kibongobongo tunamfahamu wengi kwa jina la Cobra, wengine wanamuita Cobra, ambaye huyu husimamisha kichwa chake na pindi atakapokuwa anamface adui husimamisha na kutunisha shingo yake na kupandisha hasira na kutema sumu yake. Pia nyoka huyu ni nyoka hatari ambaye tunamfahamu pia na ameweza kujizolea umaarufu kutokana na kusimamisha shingo yake. Na pindi anapokutana na adui yeye husimamisha. Na njia inayotumika kumkamata nyoka huyu, walio wengi kisayansi wameweza kutumia vioo, na tumeweza kuona kwamba nyoka huyu ameweza kukamatwa mara kibao kwa kutumia njia hii ya kisayansi ya kutumia kioo, ambapo unamwekea kioo kwa mbele anakuwa anadonoa mpaka anaishiwa nguvu. Lakini nyoka mwingine ambaye kidogo ni wa ajabu na ni adimu ni Lampropeltis getra Californiae by Enrique Ramos Lopez, ambaye ameweza kugundulika huko nchi ya Hispania. Nyoka huyu ni nyoka mwenye rangi nyeupe na nyoka hawa ni adimu, lakini nyoka mara ya kwanza aliweza kugundulika jikoni ambapo alikuwa ametifua majivu, lakini mpishi hakuweza kumfahamu kwamba ni nyoka, na baadaye anakuja kugundua ni nyoka, japokuwa kinyoka hichi kilikuwa kichanga. Nyoka huyu ni nyoka kidogo wa ajabu na anaogopesha kweli, na Kama tunavyoweza kufahamu, nyoka wote wanaogopesha, lakini nyoka mwingine anaweza kaogopesha kutokana na rangi yake ama sura yake ilivyo ama muonekano wake ulivyo. Nyoka huyu mwenye mithili ya rangi nyeupe na nyeusi kwa mbali ni nyoka kidogo ambaye anaogopesha, na nyoka hawa bado haijagundulika wanapatikana kwa wingi wapi, lakini nyoka huyu aliweza kugundulika kule Hispania. Lakini pia nyoka huyu macho yake anaakisiwa kuwa na lenzi ambayo huona slow motion kuliko nyoka wote. Lakini nyoka mwingine ambaye kidogo ni wa ajabu kidogo ambaye anaitwa the Western Diamondback Rattlesnake, Amazing Opportunity Photography, ndio aliweza kumpiga nyoka huyo picha, ambayo nyoka hawa hupatikana kando kando, samahani kumradhi, hupatikana kando kando mwa fukwe za bahari, ambapo nyoka hawa hupendelea sehemu yenye unyevunyevu. Nyoka hawa ni hatari sana, maana sumu yao pia ni kali. Lakini miongoni mwa wanasayansi anayefahamika kwa jina kama la Abraham Frederick Gregor, ambaye aliweza kumfuga nyoka huyu, ameweza kumchunguza na kubaini kwamba nyoka huyu ni nyoka mwenye gamba la kipekee, ambapo ana gamba la kipekee na ni tofauti na nyoka wengine. Lakini pia nyoka huyu ameelezewa kuwa ndo nyoka mwenye hasira kuliko nyoka wengine. Eyeball zake ni tofauti pia na nyoka mwingine. Lakini sifa maarufu alionayo huyu nyoka ni nyoka kidogo mwenye hasira kali kuliko nyoka wengine, na jinsi ya utambaaji wake pia ni tofauti na nyoka wengine. Lakini kimuonekano pia na yeye ni nyoka kidogo ambaye anatisha, na mpenzi mtazamaji ukimwangalia kweli nyoka huyu anatisha. Na nami sitokufanya uwe mwoga kidogo kwa kuambia hivi, maana kweli tunafahamu kazi za nyoka na athari zake. Lakini nyoka mwingine anaenda kwa jina la ASP Viper from France by Matthew Bernal. Yani nyoka huyu ambaye aliweza kugundulika kule pande za Ufaransa, na nyoka huyu ni mithili fulani hivi nyoka ambaye anapatikana sana sana katika majani. Lakini nyoka huyu sifa yake kubwa huamsha kichwa, lakini sio kama Black Mamba ama cobra. Cobra ndo mwenye sifa ya kuamsha kabisa kichwa na shingo yake kuitunisha, lakini huyu huamsha takriban futi 1 kwenda juu anapokuwa katika majani na majani mafupi. Lakini majani marefu hana, akiwa katika majani marefu hana sifa ya kuamsha kichwa chake. Lakini umeweza kuona sifa yake pia nyingine ni ya macho. Sifa alionayo nyoka huyo ni macho kufanana na mwili, kwa hiyo si vyepesi kutambua macho yake yako sehemu gani. Lakini nyoka mwingine ambaye aliweza kujizolea umaarufu pia watu wengi humfananisha na chatu ama python ni Eastern Gabon Viper by Kenneth Paglo, ambaye nyoka huyu aliweza kugundulika katika msitu wa Amazon baada ya kichanga chake kupatikana na dokta mmoja ambaye jina lake kidogo ni gumu, limeandikwa hapa kwa herufi ambazo kidogo hazieleweki, lakini kichanga chake kiliweza kupatikana msitu wa Amazon, kando kando mwa msitu wa Amazon. Nyoka huyu pia ni hatari na ni tishio kidogo, na anatisha kweli hata kwa muonekano. Na ukimwangalia ni nyoka ambaye anapendelea kutambaa katika majani ama makuti yaliyomwagika chini ama yaliyokauka na kuanguka kutoka juu mwa mti au yaliyopukutika. Kwa hiyo ni hatari zaidi, maana si vyepesi kuonekana, maana rangi yake ni mithili ya majani hayo. Lakini nyoka mbaya zaidi ambaye anatishia amani na ni mbaya kwa sababu ya rangi yake ni huyu Big Eye Green Viper Snake by Marlene Wipe, ambaye nyoka huyu ni mwembamba na mrefu. Ubaya wa nyoka huyu hupatikana katika miti, na ubaya wake pia ni kutokana na rangi yake kushindwa kutambulika, aidha yeye ni nyoka ama ni jani. Kwa maana tukifuatana na hali halisi ya nyoka huyu huweza kujificha na kutoonekana kwa urahisi. Pia ni Nyoka kidogo mwenye sumu kidogo, siwezi kusema mwenye sumu kidogo, ni mwenye sumu lakini ubaya wake ni kufanana na majani. Lakini nyoka mwingine mbaya zaidi ni Green Mamba ambaye aliweza kugundulika na John Priola, ambaye nyoka huyu pia ubaya wake ni kufanana na majani ama rangi yake ambayo inasababisha mtu ashindwe kutambua kuna kiumbe pembeni yake. Naam. Ukiwa kama mda wangu wa nguvu, nimeamua nikusogezee update hii na wewe uwe info kutokana na update hii. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele.